Ya kutamausha ni kuwa mwili wa mwanaume mmoja umepatikana kwenye timbo katika kijiji cha Rosterman, eneo bunge la Lurambi katika kaunti ya Kakamega. Tukio hili limetamausha kijiji hicho kwani wakazi wanadai kuwa huenda mwenda zake aliuawa na kutupwa kwenye timbo hilo.
Hali ya sintofahamu imetanda katika kijiji cha Rosterman baada ya wakazi kupata mwili wa mwanaume mmoja katika shimo la migodi, akikisiwa kuwa mmoja wa wafanyikazi katika mgodi huo. Wakazi wakiongozwa na Vini Likoko wameelezea mwanaume huyo anadaiwa kuwa mwizi na huenda aliuawa na baadaye mwili wake ukatupwa ndani ya shimo la mgodi huo.
Kweli kwa dhahabu kuna ajali huwa zinatendeka, lakini ni huzuni sana jinsi mwenzetu amepatikana kwa shimo amekufa kwa njia ya kutatanisha. Kwa sababu kwa njia ya kutatanisha niseme hivyo, huyu kijana inaonekana hata amemaliza siku mbili hapa kwa shimo, cause leo ndio inatambulika, na usiku watu hawakufanya kazi na wanadai walifunga shimo. Tunauliza watuambie, serikali ifanye investigation, watuambie huyu kijana alikufa kwa njia gani?
Aidha, wamewataka maafisa wa polisi kufanya uchunguzi ili kubaini haswa chanzo cha kifo chake.
Huyo mtu alikufa mapema. Kwa kuwa hata niliona mwingine anauliza mwingine, maji imejaa. Mwingine akamwambia imejaa mpaka kwa shingo. Hata nilifanya nguo hivi. Ametoroka humo na wamewacha mwingine anakufia hapo.
Hakuna vile mtu anaweza ingia kwa shimo jana mpaka leo asubuhi anapatikana. Hatujui alipigwa, aliuawa na maaskari zake wakamtupa kwa chini. Atuelezee waziwazi ni nini kilifanyika kwa mwili wake.
Vilevile, wanakijiji wa Rosterman wamemtaka mmiliki wa shimo hilo la migodi kumpa mwekezaji mwingine kazi ambaye hata wanyanyasa wafanyikazi wa mgodi huo.
Investors mwenye ako hapa ni mtu wa kudhulumu wana Rosterman na wachimba migodi, sio mtu wa kusaidia. Hataki kuelezewa, hafanyi na community, hafanyi na wenye boma, yeye anafanya na maskari, anafanya na ofisi ya DCIO. So hiyo tunaomba DCC, kwa sababu huyu mtu hata hatambui sub chief, huyu mtu hatambui chief. Tunaomba DCC hii shimo ifanye nini? Njaa itatuuma wiki mbili, lakini tunaomba DCC mahali yako akuje atengeneze mkutano hapa.
Anasema huyu kijana ni mwizi. Yeye alipata permit ya wizi. Alafu yeye ajue tena wamama inafaa wakule. Kama si hiyo, Chose arudi ama sisi Waluhya wenyewe tunaweza fanya kazi.
Pia wameitisha kikao na maafisa wahusika pamoja na wale wa kaunti ili malalamishi yao yatiliwe maanani.
Tunauliza kaunti, maofisa wa kaunti wakuja atengeneze mkutano hapa. Hatutakubali vijana wa perish kwa ujinga kama huu.
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Kakamega wakati uchunguzi wa kubaini chanzo cha kifo chake unapoendelea.
Na ni suala ambalo serikali